Kwenye kipindi cha matatizo na mashaka mazito, Fatima Zahraa miezi 3 tu ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naye amuondokea Ali bin Abi Talib. Alikuwa hali gani Sayyed Muhdhar babu yako Imam Ali kumpoteza mwanamke kama Zahraa ambaye ndio sayyidatu nisa'il alamin, mwanamke ambaye naye alichokiomba kwa mumewe ni kitu kimoja tu, kwamba nikifa muoe Fatima ambaye sisi tunamuita Ummul Banin. Ndio tunakuomba, nikishakata roho basi muoe huyu mwanamke. Hawa wetu hata kama anataka afe atakwambia muoe fulani, kamuona atanilelea wanawe na atakuwa na akhlaki nzuri. Lakini huyu Fatima alikuwa ni mtoto wa Mtume, kashiba imani, kashiba ilmu, kashiba maarifa, kashiba mwenendo mzuri wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mama Fatima Zahraa ndiyo yule mwanamke ambaye kaishi umri mdogo sana, miaka 18, lakini umri si kwa urefu wake bali ni kwa mapana yake. Mwanamke bora zaidi wa dunia hii tangu kuumbwa dunia mpaka siku ya Isha, na huku duniani na akhera pia. Amuondokea Imam Ali alayhi salam, kwa kweli ilikuwa ni wakati mzito. Mimi namwangalia mama huyu mlezi wa mayatima katika sura nyingine kabisa. Kipande cha pili kimuhusu huyu mama marehemu kwamba alikuwa akilea mayatima. Mtume katika mambo ambayo ameyahusia ni mambo mawili tu, kwamba anawahusia juu ya madhaifu wawili wakati atakafariki.